Diamond Platnumz ameweza kufanya kitu ambacho kiukweli kimewacha watu wengi midomo wazi, na hii ni baada ya kutupa buti yake ya Balenciaga kwa mashabiki. Buti hiyo ambayo ina thamani ya kiasi cha dola za Kimarekani 1424 sawa na T shilingi milioni 3.67 au 8 na kuendelea, ni thamani kubwa sana. Milioni 3 buti tu ni zaidi, yani ni pesa kubwa sana kiukweli, na ameweza kufanya hivyo baada ya Harmonize Konde Boy kuweza kuonekana akiwa amevaa kiatu hicho cha aina hiyo hiyo ambayo Diamond amekuwa akitamba nacho hivi karibuni. Alikuwa na vile vyeupe ambavyo aliweza kuonekana akiwa ameenda kuonana na yule tajiri wa GSM ambaye ni GSM, na pia tajiri yule aliweza kuvishangaa viatu vile, na nilikuwekea hapa Coven TV. Lakini pia aliweza kumwona sasa mtu mzima Harmonize akiwa amevaa viatu hivyo, na nafikiri ameweza kumwonyesha jeuri kwamba wewe unataka kuigaiga kutamba na style ambayo nimeingia nao mjini, basi staili hii mimi nairudisha kwa mashabiki ambao wananisapoti. Kwa hivyo kwenye show yake hiyo ameweza kukitupa kiatu chake hicho chenye thamani ya zaidi ya milioni 3.67 za Kitanzania, dola za Kimarekani ni dola 1424. Kwa hivyo unaweza ukaconvert hapo uone ni kiasi gani, lakini ni zaidi ya milioni 3.6 za Kitanzania. Kwa hivyo Diamond ameweza kufanya hivyo pengine kwa ajili ya Harmonize Konde Boy kuweza kuvaa viatu hivi ambavyo yeye mwenyewe ndo ameingia navyo mjini na kwenda kwenye activity ile ile ambayo yeye mwenyewe ilimpeleka pale Yanga. Kwa hivyo amechukia kuona pengine Harmonize kuweza kuvaa viatu ambavyo yeye ndo ameingia navyo mjini, na huo ni mtazamo wa mashabiki na mimi binafsi kwamba Diamond ameamua kufanya hivyo kwa sababu ya Konde Boy kuingia na viatu vyake hivyo, na mashabiki wametania wakasema kwamba viatu ambavyo Diamond amevitupa basi wale mashabiki ndo wamekuja kumuuzia Konde Boy, lakini sio kweli, lakini ni utani ambao unaendelea kwa mashabiki. Kwa hivyo nini maoni yako kuhusiana na hichi ambacho Diamond amekifanya? Je, una mtazamo sawa na mimi au kuna namna nyingine? Kwenye uwanja comment hapo. Karibu sana, hii ni Coven TV.